Kamati ya usalama katika bunge la Senate sasa inamtaka waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i kufika mbele yake wiki ijayo kujibu maswali kuhusiana na kizaazaa kilichoshuhudiwa barabarani wakati wa kafyu kwenye kaunti ya Nairobi. Haya yanajiri siku moja baada ya oparesheni ya polisi kuendelezwa jana usiku katika barabara kuu ya Thika, ambapo ajali ya barabarani ilisababisha kujeruhiwa kwa watu sita wakiwemo maafisa wa polisi. Elphas Lagat ana taarifa hiyo kwa kina.
Afisa mmoja wa polisi anaendelea kupigania uhai wake kwenye chumba cha ICU katika hospitali ya Nairobi West baada ya kuhusika kwenye ajali usiku wa kuamkia leo katika barabara kuu ya Thika wakati kafyu ilikuwa imeanza. Dereva wa lori hii anaripotiwa kuendesha gari kwa kasi na kukosa kusimama baada ya askari kumwamrisha kusimamisha lori kwenye vizuizi hivi eneo la Garden City, barabara kuu ya Thika.
Yeye alikuwa mlevi, alikuwa amekula pombe. Kwa hivyo hiyo pombe ndio ilifanya asione chochote. Akaja akagonga gari letu la polisi, akaliharibu kabisa. Tena aka lose control, akaanguka.
Mkuu wa polisi wa Kasarani Paul Nyaga aliyetembelea maafisa wawili waliojeruhiwa kwenye ajali hiyo akieleza runinga ya Citizen kuwa wanaendelea kupokea matibabu, ila mmoja aliyeumia kichwa pamoja na miguu anapokea huduma za dharura kutokana na hali yake.
Hakuna yeyote aliyefariki, kinyume na maneno ya uvumi unaoenea. Askari wangu ni wawili walioumia na wote waliletwa hapa kwa hospitali. Mmoja tu ndiye alikuwa hali mbaya, lakini anatibiwa vizuri, na huyo mwingine alipata majeraha madogo madogo.
Raia watatu walioandamana na dereva kwenye lori hiyo aidha walijeruhiwa kwenye ajali hiyo. Kwa sasa dereva huyo aliyezuiliwa katika kituo cha polisi amesafirishwa hadi Nairobi area ambapo anatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa msururu wa mashtaka. Kamati ya masuala ya usalama kwenye seneti sasa inamtaka waziri Fred Matiang'i kufika mbele yake Jumatano ya wiki ijayo kuelezea kiini na sababu za mvutano mkali kati ya wasafiri haswa wenye vibali vya huduma muhimu na polisi ulioshuhudiwa wikendi iliyopita. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.